Weka mia. Aya, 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 aya.
Wasanisha mbili twine kilumi cha misengo.
Angalia kadogo shida wewe. Ni nini sasa? Ai. Yeah. Hadi hapa iko sawa? Aya, imba. Basi, wewe. Sasa leo ninakuletea mbili mbili. Wamudosi wakishindwa wanaingia na huyu. Si yako sawa? Webojino tena umeanza fujo. Hadi huku serious na huyo? Unataka tena huyo? Angalia kadogo shida wewe. Ni nini sasa? Ai. Yeah. Hadi hapa iko sawa? Aya, imba. Basi, wewe. Kuna zingine mani hizi tu. Wangapi amesema atatangaza? Inua mkono juu niwabariki na hizi matunda. Na niletee t-shirt zetu. Inua mkono juu niwapee hizi matunda. Mimi nawapea free. Nianza na nani? Mimi. Moja mrembo umekaa chini. Kimbia haraka haraka. Ungekuwa umefika hapa na ukimbia haraka haraka. Moja hapa nikupatie moja. Shika hapa. Ushaitumia hiyo matunda? Hata siku moja. My sister uko smart. Unaitwa nani? Una miaka ngapi? Umeolewa? Bado. Umeokoka? Kabisa? Sikia venye huyu sister ananiambia hajaolewa. Huyu ameokoka, Yesu ni Bwana na bado asumbua na maboyfriend. Huyu ameokoka kweli wazee? Tuachane na imani yake. Shika hapa, kuja hapa sister. Ushaitumia hiyo dawa? Peana huko. Huyu ameinua, inua mkono. Acha tuone. Wewe usitoka hapo wewe wezani na mbio za watu wengine wakubwa. Wewe hutawezana na hiyo. Nani mwingine? Wewe. Hapo. Shika haraka haraka mami. Wewe. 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 Aya. Wewe. Ngoja, ngoja wewe chunga mtu. Kimojiro utahaa mbegu na wewe uwezani kuruka. Unaona Masai bahari anafika ruka doi. Wewe, ngoja. Hizo dawa zimeisha. Basi leta hizo zimebaki, mimi sita shida hapa. Wale wamenunua, nani alikuwa anahitaji kununua hiyo dawa hajapata, ni pesa hajatosha. Si ati haijatosha. Inua mkono juu niwasaidie. Nani alikuwa anahitaji kununua ni pesa haijatosha? Salala. Sasa nyinyi mtafanyiwa namna gani? Zimebaki ngapi hapa hata haziwezi. Leo ni watatu. Ni nini? Hey, saidia hawa watu haraka haraka sasa. Sasa eh? Oh, sasa Masai. Ukachoja, pigieni Masai makofi, anajiamini. Si ni kweli? Wewe hujaiona Masai akicheza tauni, huyu ni wa kwanza ama ni Ndito?
Kuna wawili.
Ndito, anaikuwa ni Ndito ama ni Zangiki?
Ni Zangiki.
Zangiki.
Eh.
Uko na mbili?
Mbili.
Unataka tatu?
Ah, ase.
Nikutafutia Mkamba upelekwe hapa kama gari za miraa. Utaki Mkamba?
Nataka Muluya.
Waluya, Waluya nipigieni makofi. Waluya nipigieni, Waluya mulembe. Waluya mulembe. Murio. Kama wewe ni Mluya nisalimie. Waluya ndio hapo ndio unaweza ukapata. Huyo mama hanaga hasara. Haya, salimia watu wa kwenu nyumbani, wasalimie. Huyu ni Mluya. Salimia Waluya.
Mulembe byosi. Mulembe bosi. Muli balamu.
Basi unaona nimewaletea Mluya sasa. Haya, Wamasai hapa hakuna, kuna Masai hapa. Salimia Masai.
Wayanda soba. Wayanda kwana. Irara bior pookin. Itii sidai.
Hey! Mimi nasikia tu sitai. Leo ni leo. Wapi kadogo? Ogo, sasa sisi tusiachwe nyuma. Unajua uliniambia wangapi wanajiamini?
Watatu peke yake.
Watatu peke yake. Wa kwanza
Jaribu hata tusikie kama wali.
Wakamba mko? Ai, tunasikia hata bado sauti iko chini. Waluhya mko? Tunasikia sauti. Tunakwambia Wakamba wangapi wanajiamini?
Kwa pia ni watatu pekee.
Wa kwanza ni nani?
Kalonzo Musyoka.
Wa pili?
Ni mimi.
Wa tatu?
Wewe.
Basi Wakamba tunajiamini watu watatu tu. Sasa wengine mnasema hivyo. Ndio. Sasa niko. Kuna mwingine amekuja hapa na yeye anaitana mwanetu. Na wewe unataka tunasema kuna watu wameonewa.
Kuna watu wameonewa ya mlima.
Wagani? Salimia watu wa mlima.
Habari yenu watu wa mlima.
Hakuna hata moja.
Ai.
Salimia na kikwenu.
Mũrĩega.
Wako. Asante Musai. Toto, na wewe utakuja kutoa mimba na mtu mrefu utajua pahali utalelea. Harakisha haraka haraka nikusaidia na black. Kuja. Ya kwanza nisaidia huyu mwanaume. Wamama mnajipenda sana. Mbona hujanunua? Una pesa, tembea na Mungu. Yaani mwingine hajanunua? Kwa nini hamnunui dawa? Ni pesa hamuna, ni kichwa ngumu ama ni madharau? Hamuna pesa, mna uhakika. Nani hana pesa? Inua mkono juu. Sala la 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 la. Nyinyi mnahitaji kuombewa. Inueni mikono juu tuombe. Aya, si muinue ama niseme siombi, inueni mikono juu tuombe. Mwenyezi Mungu, bariki hawa watu wapate pesa ya kulinda afya yao. Semeni amina. Leo mukae bila, lakini kesho mutapaa. Mswahili alisema Basi msitishe. Andika nambari yangu ya simu nipatie Waluhya sasa waingie. Waluhya. Waluhya twende sasa. Katikati ya uwanja. Twende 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 Waluhya. Matumizi jipigieni makofi, mko sawa. Na ukitaka kujua Waluhya ndio Kenya hii wanasemaga. Haya ndio kweli. Kuja hapa kadogo nikwambie kitu. Haya, ukitaka kujua Waluhya ndio wanasemaga hii Kenya, nataka ujue kitu moja. Nataka tuanze pale juu. Unataka kuanza? Gavana wa Nairobi anaitwa nani? Haya, ujui? Anaitwa Johnson Sakaja. Ni Mluhya. Umesikia? Mule waziri mkuu wa mawaziri anaitwa Musalia, ni Mluhya, si ni kweli?
Mudavadi.
Haya, tuendelee. Seneta wa Nairobi anaitwa nani? Edwin Sifuna, si ni Mluhya? Haya, bado tunaendelea. Ule mtu anajulikana anasemaga Mr. Speaker Sir wa National Assembly anaitwa Moses Wetangula, si ni Mluhya? Waluhya wako mbele ama ni aje?
Sasa Waluhya mko mbele. Si hapo ni sawa? Waluhya oye! Asante. Twanga, simama hapo. Simama hapo nikwambie kitu. Twanga. Wewe ni mama, wacha nikuongezee moja. Maisha ni yako. Hii hata mtoto mdogo anaweza akakunywa. Hiyo dawa umekunywa ninakupea 30 minutes. Mbele ya Mwenyezi Mungu mami.
Naise ngusomethya syana isu ni nzomu.
Kadogo.
Nenda mwamona mumatavya nena Samueli.
Ati unasemaje?
Tuangalie kama mama Lea ametoka.
Aya, Mama Lea alikuwa aya, by the way. Alikuwa church.
Nenda niangalie.
Situtume Cecilia aende angalie kama amekuja.
Sawa.
Cecilia, toka hapa. Kuja hapa. Tuangalie Mama Lea kama ametoka church, kama Mama Lea ametoka church, tunampenda. Ni mama yetu sana, mama tunaipenda na tunamheshimu. Inaheshimu Mungu. Wangapi wanaamini kuna Mungu? Inua mkono juu. Pigia Mungu wako makofi. Ninaamini kuna Mungu. Asante. Hata kama huwezi pigia Mungu wako makofi. Oh, ulikuwa unafunga. Haya, asi ende kazi.
Ona mumatavya Mungu niseye.
Eni toa kila kitu sasa.
Nenda mwamona mumatavya nena Samueli. Nenda mwamona mumatavya Mungu niseye. Nenda mwamona mumatavya nena Samueli.
Wewe kama jina unaringa huko nyuma.
Nena Samueli. Ngai mukonja. Nena Samueli. Ila nguku niseye. Nena Samueli. Ngai mukonja.
Chocho.
Nena Samueli. Ila nguku niseye.
Wacha tuone wewe. Ngoja, wewe sisi unataka dawa? Haya, tuende kazi. Wewe hakuna lingine ni kizembe. Bizengo, twende sasa. Kimojino, ingia katikati sasa, tukuone sasa. Hebu fungua tuone kama unaweza na Kikamba Kimojino peke yake sasa. Oka. Wewe.
Kisengo tena, Kisengo tena, Kiseta kize, songa ito, kiseta kize, songa ito, siandika wete kweta, kweta ndiye wandika wete kweta, kweta kitengo chote nacho weta, kweta utungi wote na weta.
Aya. Haya, mpaka mama amekuja kukujoin. Waje hapa Mama Lea. Mama Lea si hata ni dansa. Kujani hapa niwaletee mama na yeye. Oi, watu walimsikia na watu wengi wanajua Mama Lea. Wangapi wanajua Mama Lea? Kama unajua Mama Lea, asante. Watu wengi wanamjua Mama Lea. Huyo ndiye alisaidia akina Kadogo, amewapeleka Tanzania. Ni mama alitabiri mambo mingi sana. Ni mama ambaye watu wanamjua. Ni mama ambaye anafanyaga mambo haija. Wewe najua unamjua wewe. Ngoja tucheze, tukicheza hiyo moja Mama Lea atasalimiana salamu, tunajua amechoka, ameshinda kanisani. Amefika kweli? Tutaona. Acha tukule hiyo muziki kadogo. Na wamedozo tukule hiyo muziki tukaribisha Mama Lea. Tuende sasa. Tuende Mama Lea. Kesho.
Kisengo tena, Kisengo tena, kiseta kize,
Wacha tuone sasa.
kiseta kize, songa ito, siandika wete kweta, kweta ndiye wandika wete kweta,
Tayari sasa napeana kipindi ya muziki. Si hapo ni sawa? Mama Lea tunakupenda. Tutapeana. Hata unataka moja? Yeah? Uko area? Unataka? Tuna mix zote. Wacha kwanza tukule kikamba mbili, tukule kiluya mbili, na alafu tucheze gospel ya Waluya. Si ndio kwa hivyo? Basi kuja hapa Mama Lea. Mimi kuja Mama Lea hapa. Kuja usalimiane. Tunajua umechoka. Tunajua kama umefika, najua ulikuwa na kazi ngumu sana. Tunakupenda na tunakudhamini. Kuja hapa Mama Lea. Asante. Wacha tuone sasa. Tusalimie Mama Lea. Niliona kama niliona gari yake ikipita.
Nikawete kwenda kwenda miwa, nikawete kwenda kwenda kinengo joni nacho kwenda kwenda mutungi woni na kwenda kwenda kilani nayo kwenda kwenda.
Asante. Aya, aya, aya. Weka jua, weka jua, weka jua, weka jua, weka jua. Weka jua, weka jua. Aya, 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 aya.
Tuwazanisha mbili twine kilumi cha misengo. Tuwazanisha mbili twine kilumi cha misengo. Tuwazanisha mbili twine kilumi cha misengo.
Wapi Mama Lea? Kadogo, kila kitu iko tayari. Hata umeamua kujipanga. Kuja hapa Mama Lea, Mungu akubariki, asante sana. Kadogo ukiona amejiamulia hapa, mnasemaga Kadogo hakulagi muziki. Waacha sasa wamudosi. Waacha sasa tushumasi muziki sasa. Mama Lea, si akoeria? Asante. Kuja hapa. Weka, weka kila kitu sasa. Wacha tuone muziki. Wacha tuone ngoma. Mama Lea, ingia na hiyo ngoma. Nenga hiyo kweka. Tuone sasa. Tuone wamudosi.
Asante. Pole sana. Pole sana ndugu yangu Bonge, manake nilikuwa busy kidogo na nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Hamjambo wakaaji wa hapa, nisalimie hivi waliokoka, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mama Lea, na kama hujaweza kupatana nami niko hapa live and direct. Nilikuwa nakuletea kipindi katika Biblia Husema, inasema tuangaze nyota. Ikiwemo uko hapa, kuna mambo inakusumbua, umefika mwisho, nakupa tumaini ya kukwambia kesho yako ni nzuri kuliko leo. Sema amen. Hebu tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Hata kana kwamba umekufa moyo, kuna kesho, na kesho yako inaweza kuwa mzuri sana. Leo maskini, kesho ngojea utajiri. Manake ya Mungu hayajulikani. Unaweza kuwa umeingia hapa siku ya leo ukiwa mnyonge, lakini kesho tupatane nawe ukiwa tajiri. Waliyekudharau wakusalimie kwa heshima. Uliokopa madeni kwao utawakopesha, maana mbinguni kuna Mungu. Sema amen. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Naomba unirekebishie mitambo kidogo, sijui Kimojino ameenda wapi kwa sababu naona dogo umekuwa pro wa mashine. Tengeneza kila kitu iwe sawa, na sijazoea kuongea na vyombo ikiwa hivyo. Sasa nataka wakaaji wa hapa wajiandae, manake najua hapa mambo inaenda kuwa moto. Dogo, nenda tusunge wapi? We tayari? Uko tayari kuchezea Mungu kabisa? Ingia kwa kiwanja sasa. Wacha Kimojino akuje afanye hiyo kazi, hiyo sio kazi yako. Na Kimojino ukuje hapa urekebishe hiyo spika. Ingia kwa kiwanja, we nataka ucheze muziki na sisi tunachezeanga Mungu na roho hii, roho moja. Kama ni muziki tunanengua kiuno kumchezea nani? Mungu aliye juu mbinguni. Na ukisikia Mama Lea ni ule watu wanajuanga mama tofauti na watu wengine. Mimi katika tangu dunia ilipoumbwa na Mwenyezi Mungu, mimi Mungu akanipa kipawa na nikasema nitaitumia kwa watu wake. Na wakati umeniona hapa, jua mambo imebadilika na iko sawa. Kama uko na kilio sasa ifike mwisho, maana najua hapa mambo itawaka moto. Sema amen. Na kabla sijapoteza wakati, nataka nifanye kilichonileta. Na mimi sinanga mambo mengi. Wakati nilikuwa nimekaa mahali nilikuwa, leo nilikuwa nazungumziwa kupitia kugawa baraka. Sema amen. Kama Mungu amekupa baraka, unafaa kugawia nani na nani? Ni nini hicho umepatiwa? Mnajua kuna tofauti ya majina na unaweza pewa hii jina kupatikana. Hebu fanya hivi, fanya hivi, kuja hapa. Kuja hapa nikuonyeshe. Na uliniambia raundi hii unataka mtu. Milango imefunguka. Ati ulipata? Uko sawa? Ai, mambo iko. Na huyu anaitagwa Dogo na kuna aliniambia niuze sera zake. Ananiambia alipata mtu baada ya kumtabiria na mambo yake ikawa sawa. Na ako na katoto, usimdharau. Amebarikiwa na Mungu. Hata wanaume ni hatari. Na ukicheza utaongeza kengine. Niwekee hiyo muziki. Waite muziki hapa, wacha nikuonyeshe. Na wewe nilikwambia utunze boma. Ninaona umetunza mtu na umefanya kazi kabisa, nilimuona ako hapa. Hapana cheza. Usiangalie kiuno ukaona tu ako hivyo tu, ni muziki anajua. Ako na mambo mengi anajua yenye wewe hayajui. Usimdharau, huyu ni mwanaume akiingia kwake anaitwa baby sweetheart. Honey. Usimwangalie hivi ukamdharau. Kuna bibi yake akiingia tu kwake hivi, bibi yake anafurahia sana mzee ameingia. Na ujue huyu akiwa bwana yako mzae mtoto ya kijana, wewe utakuwa na hasara ya kushinda ukinunua nguo za baba na mtoto. Utakuwa unanunua nguo za baba, mtoto anavaa. Ukinunua nguo za baba mtoto, baba anavaa. Tuseme for example, mzee ametokea kazi na trouser yake haijakauka, si unachukua mtoto unampatia. Anapumzika hapo, wewe tu ndio utakuwa unajua ni mzee wa wewe ndio utakuwa unajua ni mzee wako, lakini kuna mahali sitaongea. Hayo, acha nisimamie hapo kwa sababu najua kuna kitu najua hawa wazee wa juu. Haya, ingia kwa muziki, fanya hivi dogo, kwa sababu nataka mimi sina muda wa kupoteza hapa. Niko na crusade mahali kunaitwa Udhero, wale wanajua hapo. Nikitoka hapa hata tu nilikuwa napita na nikasema kwa sababu wakaaji wa Roysambu nawapenda sana, lazima nipitie hapa niwasalimie. Mmekuwa mkinipigia simu sana mkiniuliza Mama Lea, kwani ulienda wapi? Mimi nipo, lakini wakati nimepatikana uwanga na kuja tu tunaeneza mawili matatu. Kuna watu natia moyo wa kuendelea, kuna watu natia moyo wa kuonyesha Mungu anaenda kutenda. Hata kana kwamba leo hii unaosha nyumba za watu, hata yako inaweza ikaoshwa. Hata kana kwamba unafanya kazi ya nyumba, hata wewe unaweza ukafanyiwa. Ya Mungu ni mengi na anaweza kukubadilishia maisha anytime. Sema amen. Ninataka nikuhimize, nikupatie moyo, nikwambie waliye nyuma walipita mbele. Hata kana kwamba tajiri wako anakudharau, jua hiyo kiti aliyekalia siku paka amepata Mungu. Hata wewe unaweza ukakalia hiyo kiti, maana kiti hiyo Mungu anaweza akakigeuza kikawa chako. Sema amen. Kuna watu sahi wanachunga maboma za wenyewe. Unalisha ng'ombe vizuri, zilishe kama zako, maana hata wewe zako zitalishwa tu ukiwa umeangalia. Sema amen. Naomba tu kwa heshima ya Mungu, wewe uliyesimama hapa ukiwa umefika mwisho, sasa anza kuona matumaini ya mwanzo wako. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema Mungu Baba, ninakuomba huu mwaka kabla hujaisha nibadilishie jina. Nimechoka na kung'ang'ana, nimechoka na kuonewa. Mungu wangu, nibadilishie jina. Ninapoenda mwaka mwingine, usiwe mwaka wa uchungu, Kama huu mwaka naacha, baba yangu ninakuomba, kama kwetu hakuna manyumba, tuende tukajenge, maisha yetu ikabadilike, tukapate ndoa, tukapate kazi za maana. In the name of Jesus. Sema amen. Maneno ya kinywa chako imetosha. Unabii sio kitu kingine, hata wewe una uwezo wa kujitabiria na Mwenyezi Mungu akakutendea. Sema amen. Maneno ya kinywa chako inatosha. Kama kawaida yangu, mimi nimepewa kipawa na Mungu. Ikiwemo uko hapa na kuna watu walikusikilia wivu, wakakuibia nyota, wakaipeleka mahali ndio uhangaike. Nataka nikutangazie leo kuna kurudishiwa kwa nyota yako. Sema amen. Na nitarudisha nyota kwa ibada ya maji. Haijalishi wali, hebu kimbieni hapo kwa duka mninunulie maji. Nataka nifanye ibada ya haraka sana hapa sasa hivi. Kimbia, hata kama utanunua hiyo dogo itakusaidia. Sio mimi, wewe nunua tu ujisaidie ama usaidie mtu mwingine. Kimbia. Hebu uone mtu amepatiwa kipawa na Mungu ya kukuita na majina yako na hakujui na hajawahi kuona. Na usimame hapo, kama wewe ni mchawi, anza safari ya kwenda nyumbani. Na mimi sinanga please goromi, kama ulifanyia mtu kitu baya inaishia hapa hapa. Sema amen. Ikiwa wewe umekuwa watu wa kuharibia wengine maisha yao, hata wewe yako haitamalizika vizuri. Maana kilio cha hao watu kikikufikia, hautamaliza vizuri. Sema amen. Hebu gusa jirani yako umwambie leo kuna kubadilishiwa jina. Mwambie bila uoga, leo kuna kubadilishiwa jina. Mungu anaenda kutenda. Sema amen. Kwa Mungu haijalishi kama umesoma, haijalishi umefika wapi, hata hizo passport unataka za kwenda ng'ambo utaenda tu. Maana kwa Mungu hakuangalii masomo. Mungu akisema utakalia kiti ya ofisi utaikalia, hata kana kwamba hujasoma. Sema amen. Na ninawatangazia nyinyi mliosimama hapa, kama vile Ibrahimu alinenewa na Mungu, nenda katika nchi nyingine ukabarikiwa. Kama baraka zenu hazipo hapa Kenya, Mungu akawapeleke nchi za baraka zenu. Sema amen. Asante sister, Mungu akubariki. Unaona hii maji umeleta itakuwa baraka kwa wengi. Mimi sijaagiza maji ninywe, nataka muone vile Mungu atatenda. Hiyo ni maji ya kwanza. Nataka mniletee maji tatu. Na nikimaliza kufanya hii ibada, ninafunga milango zangu na ninaenda. Wangapi wanaamini mbinguni kuna Mungu ana uwezo wa kutenda? Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako na usiogope. Hata kama hali ni ngumu, Mungu wetu yuko. Hao watoto waliokupatia watakuwa, wapende wasipende. Hao watoto watasoma, hao watoto wataishi. Hiyo nyumba Mungu alipokupatia utailipa in the name of Jesus. Hiyo kazi unazunguka ukiitafuta, pata kibali na neema ya kuipata. Kila mlango utabisha, nenda ukafunguliwe in the name of Jesus. Sema amen. Na mimi ni ule mtu tu nikikugusa automatically nyota yako inakurudia. Nimesema niletee maji tatu. Hii ni moja. Zingine mbili zikuje nifanye hii ibada. Na mimi siongeangi sana, hapana. Sister, Mungu asikuja. Naona unapiga stop mbali. Niletee nishike na mkono ninene jambo. Na mimi nakuhesabia hatua ya kutenda wema. Nenda ukahesabiwe hatua na Mungu. Nenda ukarudishiwe kitu na ingine. In the name of Jesus. Kama hiyo maji itakuokoa na iokoe wengine, pata funguo ya mafanikio yako. Weka pale, leta ingine. Nataka tatu, only three. Nikumaliza na maliza niombe. Ndipo niwafungue naye Mungu akatende. Sema amen. Na sifanyangi jambo bila madhabahu, maana mimi naheshimu madhabahu sana. Njoo hapa sister. Mungu akukumbuke. Kuja na hiyo maji. Kwa nini unatoroka? Hii maji nimeibariki. Najua tu ulivaa tu kwa sababu. Sema amen. Na ninaomba nikiingia katika ibada ya maji, najua malaika wa kwangu ukuja na njia ya vita sana. Sema amen. Kama iko mtu ako hapa na alinena maisha yako hakuna mahali inaenda, ninajua kuna siku atapatana nawe ukiwa mahali na kazi yako, na atakuomba msaada in the name of Jesus. Wewe uliyekuja kutafuta pesa hapa Nairobi, sasa pesa ikutafute, sasa kazi za maana zikutafute. Nimekutabiria kufanikiwa in the name of Jesus. Sema amen. Kuna Mungu anayefanya mambo ya maajabu maishani mwetu. Inua mkono wako juu. Mwambie waliyekubebeza mizigo, Wataitoa wenyewe bila kuambiwa na mtu, maana nyota yako imeshafika. Nimetabiria mchanga ya kwenu, endeni mkajenge manyumba. Nimetabiria mchanga ya kwenyu, endeni mkatembeze magari. Nimetabiria mchanga ya kwenyu, endeni mkafanikiwa. Kama iko mtu alisema kwenyu hamutakaa, endeni mkakae na amani. Nyinyi mlienyang'anywa vichaka, vichaka zenyu zikarejee. Roho ya makesi ikafike mwisho. Yeyote alinenea mchanga ya kwenyu makaburi, nami nimenenea hiyo mchanga kutoka leo. Hakuna damu ya mwanadamu itamwagika kama ya mnyama. Mungu amekataa watu wake kukufa kifo ya premature. In the name of Jesus. Sema amen. Hapo tupatie Mungu wetu makofi ya sadaka. Nipe hiyo wimbo 11. Mungu akakutetee na akakuinue. Nyosha mkono wako unapoenda kunena na Mungu. Sema amen. Malaika wa Mungu anapoenda kunena, neema na kibali zikaweza kupatikana. In the name of Jesus. Inua mkono wako juu hivi. Niweke hiyo wimbo tafadhali. Thank you. Ongeza hapo volume kwa redio ama uambie DJ kuangalilia shida iko wapi. Nyosha mkono tu hivi kwa imani, na ninaamini kwamba malaika wangu ataniongoza, atanipa nguvu na kibali, atanipa neema. Maisha yako leo kuna kubadilikiwa. Ninajua hizi dakika 30 nitazitumia hapa, zitakuwa ni dakika za baraka, zitakuwa ni dakika za mafanikio. Najua kuna watu wanaenda kutoa ushuhuda, eti Mungu wetu ametenda, eti Mungu wetu amefungua milango yenye ilifungwa na wachawi. Sasa naomba ikakae wazi, naomba malaika akaiweke wazi, baraka inayekutafuta ikakupate. Nimetakasa hii uwanja, kila kona mahali uliosimama. Kama kwenyu mlinenewa roho ya magonjwa, saa hii nimeisimamisha. Nimekataa kutafuta pesa ya chupa za dawa. Mungu saa hii akapeane pesa ya baraka kwenyu. Hii kiwanja nimeitakasa kila kona. Oh God, nikiamini unaenda kunitendea haya maji, utakaso wako ukashuke. Ulinena na Elisha ukamwambia ashike maji na chumvi, akoroge hiyo maji na chumvi, apatie wagonjwa watapona. Mpaka ile mifugo iko kwa inazaana ilizaana, nguvu zako zikaonekana. Rabi, nimekuita sasa, tembea kwa watu wako na uwatetee. In the name of Jesus, sema amen. In the name of Jesus, sema amen. Sema amen. Hiyo maji nataka ishikwe na watu wanne. Only the four people. Mungu amesema niache kama nimefungulia hawa watu milango, na nikimaliza kuwafungulia milango niweze kuondoka katika jina la Yesu. Ni sauti nimesikia, ina uwezekano leo hii mimi ndio nimefika na funguo zako. Mtu wa kwanza, nimesema polepole. In the name of Jesus, sema amen. Wewe umeleta na umechukua, patia mtu mwingine, patia mtu mwingine. Thank you. Nataka upatie mtu mwenye, kama umeleta usichukue, upatie mtu mwingine. Wachani ni wa kuitishia, utoke nayo hapa mikononi. Sema amen. Na katika dini yangu na desturi yangu sijaruhusiwa kuomba ama kutabiri nikiwa hivi. Uwaga napenda sana kufunga mavazi ya machozi. Wakati nitaita malaika wa kurejesha nyota, atapata mwangaza wa kukurejeshea nyota yako. Na ukishaona Mungu ametenda, usinione mimi, ona nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mimi sina nguvu kamwe, ila natumika kama vile Musa alipotumika kwa wana wa Israeli. Sema amen. Nyosha mkono wako juu. Kuna Mungu anayefanya mambo ya ajabu maishani mwetu. Ninataka uniweke hiyo wimbo, na ukiweka hiyo wimbo, ninyi mliyeketi kwa heshima ya Mungu, na waomba tu kwa heshima mkasimame na miguu yenu. Kubalini kutii Roho wa Mungu. Ina uwezekano nyota yako itakutafuta ukiwa umeketi hapo chini, na itapita kwa aliye karibu na wewe, na ilikuwa yako, kwa sababu ulikosa kutii mafuta. Ninataka aliye na mikono miwili akainyoshe juu, maana siku ya leo ni siku ya milango kufunguka.